Jumamosi nzuri kabisa tarehe 17 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema kesi ya uchaguzi TFF Simba Yanga Sports Club za tajwa. Nabi asema nawaza kombe la FA 2. Ni mechi za fainali ligi kuu Tanzania bara, ambapo ligi kuu Tanzania bara sasa inahitimishwa kwa timu kushuka dimbani na zile zinazotakiwa kushuka sasa kupambana kuhakikisha kuwa zitacheza playoff ama kubakia ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ndivyo gazeti nasema kuwa ni fainali ligi kuu ni hapo kesho, timu zote zikishuka dimbani, wakati Simba Sports Club wakikabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara watakapocheza dhidi ya Namungo FC. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi mkuu TFF pale pale, mahakama ya ruhusu mchakato kuendelea baada ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Simba kupokea kombe kibabe ni dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mashabiki wakiombwa kujaza uwanja huo ili kunogesha sherehe hizo za kukabidhi ubingwa, na mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Haaland aota mbawa Chelsea. Hiyo ni habari nyingine iliyopo katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema mahakama ya bariki uchaguzi TFF. Na habari nyingine nasema Zuchu kutumbuiza Zanzibar. Paulson ateua 20 kuunda under 23. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni kikosi kitakachoshiriki michuano ya CECAFA under 23. Boko Gomez Wang'ara ni baada ya kuchaguliwa kuwa kocha na mchezaji bora wa mwezi Juni. Miss Tanzania Basata hapatoshi. Gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema TFF yapigilia msumari fainali za FA kupigwa Kigoma. Ni baada ya kuibuka kwa tetesi kuwa mchezo huo huenda utabadilishwa na kuchezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini mipango ni kwamba michuano hiyo isambazwe nchi nzima na kila mkoa waweze kufurahia soka, hususani mikoa ile ambayo imekosa timu za ligi kuu Tanzania bara. Sasa imekuwa ni furaha kweli kweli. Habari nyingine nasema safari ya mwaka mmoja ya Zuchu na mafanikio yake. Habari nyingine nasema ZFF yakanusha kupokwa wanachama CAF. Juventus yaichomolea Chelsea. Na habari nyingine nasema majembe matatu ya Liverpool kurejea kazini. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi kaapa tena huko mchezo wa fainali ya kombe la FA, kwamba sasa Nabi naye kaapa tena huko kwamba lazima awafumue Simba Sports Club. Arsenal wamvizia Tammy Abraham. Ratiba yote top 6 ndani ni huko EPL. Na habari nyingine nasema ndani msome Kashasha na Edo Kumwembe. Kijarida maalum cha ligi kuu bara, habari kamili katika ukurasa wa 7 hadi wa 14. Na habari nyingine nasema CAF asema Simba Yanga tunaamsha Septemba 11. Simba wawahi jikoni fasta. Gazeti linapambwa na habari picha ya Simba Sports Club wakipigwa makofi na Azam FC wakiwa kama mabingwa, na hii inaitwa Guard of Honor. Ni heshima tu hii ambayo inafanywa na Azam FC. Fainali ya CAF leo Jumamosi, Kaizer Chiefs versus Al Ahly saa 4 kamili usiku huko Morocco. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara 2020 2021 ambapo Simba Sports Club wapo kileleni wakiwa na pointi 80, huku Yanga Sports Club wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 73, Azam FC nafasi ya tatu wakiwa na pointi 65, nafasi ya nne wapo Biashara United pointi 50, KMC nafasi ya tano pointi 45, nafasi ya sita hapo Tanzania Prisons pointi 43 zikiwa zimefungana na Dodoma Jiji nafasi ya saba, Tanzania Prisons, Dodoma Jiji, Namungo FC Zote hizi zikiwa zimefungana zikiwa na pointi 43, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa na mpangilio wa majina ndivyo vinavyotofautisha. Nafasi ya 9 wapo Tanzania, Polisi Tanzania wakiwa na pointi 42, na nafasi ya 10 wapo Ruvu Shooting na pointi 41. Nafasi ya 11 Kagera Sugar pointi 40. Mbeya City nafasi ya 12 wakiwa na pointi 39. Nafasi ya 13 wapo Mtibwa Sugar pointi 39. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inatofautishana Mbeya City, hivyo Kagera Mtibwa Sugar kuangukia katika playoff endapo msimamo utabakia hivi hivi katika michezo ya mwisho. Nafasi ya 14 wapo Coastal Union wakiwa na pointi zao 37, nao wakiangukia katika playoff endapo msimamo utabakia hivi hivi. JKT Tanzania nafasi ya 15 wakiwa na pointi 36. Ihefu nafasi ya 16 wakiwa na pointi 35. Gwambina FC nafasi ya 17 wakiwa na pointi 34, na wanaoshika mkia ni Mwadui FC tayari wao wakiwa wameshaporomoka wakiwa na pointi zao 19. Kuna ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema wanatua Man United kushusha vyuma viwili. EPL msimu 2021-22 unaanza Agosti 13. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho. Na tumalizie basi na gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya kusaini miaka miwili, striker mpya Yanga aiwahi Simba Kigoma. Azungumza na Champion Live kutoka Kongo. Atumia tiketi kutua Bongo siku moja na Juma. Ni habari za usajili. Yanga tayari imemsajili Shaban Juma kutoka AS Vita kwa miaka hivyo kwamba ni miaka miwili. Na habari nyingine nasema Gobesi atenga siku 7 kuimaliza Yanga shirikisho. Habari nyingine nasema Mzambia ampa ugumu Okwi kutua Simba. Kigogo Simba atua Zambia kumaliza mchezo. FIFA yaipongeza Simba. Na habari nyingine nasema Mkenya achukua nafasi ya Haruna Niyonzima Yanga. Boko Mugalu wabebeshwa zigo la fainali FA Kigoma. Katika fainali ile ya FA huko mkoani Kigoma ambako Yanga wanadai kuwa watafumua pale walipokuwa wamewashona Julai 3 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara la Simba, wao wakitaka kulipa kisasi na kuendeleza ubabe katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Ikumbukwe msimu uliopita Simba waliifumua Yanga magoli 4-1 katika michuano hiyo ikiwa katika hatua ile ya nusu fainali na kuitupa nje katika michuano hiyo Dar es Salaam Young Africans. Sasa Simba wanataka kuonyesha ubabe, Yanga wanataka kuendeleza ubabe kile ambacho waweza kukionyesha katika ligi kuu Tanzania bara. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 7 2021. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.